Yes, bana, kauli ya bwana mkubwa Aslay Isihaka imezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii. Ni kauli fulani hivi ambayo watu wengi wamezungumza kwa namna tofauti tofauti venye ambavyo wameielewa, na hiki ni kutokana na kile ambacho kilipotiwa na kuelezwa kwamba siku za hivi karibuni bwana mkubwa Aslay Isihaka ameonekana akiwa na ugomvi na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Wengi walidai kwamba bifu na ugomvi huu ulitokana na bwana mkubwa Diamond Platnumz kumchukua mpenzi wa bwana mkubwa Aslay Isihaka anayejulikana kwa jina la Tessy Chocolate. Lakini ukiachana hilo, bifu la bwana mkubwa Aslay Isihaka na bwana mkubwa Diamond Platnumz watu walizungumzia pia kudai ya kwamba huenda kwa kile ambacho kilipotiwa na kuelezwa kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenye kundi la Yamoto Band yeye ndio alivunja, mbadala wake alimchukua Mbosso Khan na kuachana na Aslay. Pia Aslay alituma maombi kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz ili aweze kusainiwa kwenye record label yake ya Wasafi, lakini ndugu yetu Diamond Platnumz ilionekana kwamba kama aliclash hivi order ya ndugu yetu Aslay. Kwa hiyo hicho ndicho chanzo ambacho kilipelekea au kilifanya bwana mkubwa Aslay Isihaka amind kwa nini bwana mkubwa Diamond Platnumz amemcrush. Kiachana na hilo, na lingine ndio hilo ambalo nimekuambia kwamba ndugu yetu Aslay Isihaka alichukizwa na ndugu yetu Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na kile ambacho kilipatiwa na kuelezwa kwamba chanzo cha ugomvi wao yeye na mpenzi wake mzazi mwenzie Tessy Chocolate kilitokana na ndugu yetu Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kulivunja penzi lao na kumchukua Tessy Chocolate kuwa na mahusiano naye. Sasa basi, ukiachana hilo, tumeona kwamba siku ya jana ndugu yetu Aslay Isihaka kupitia kwenye moja interview ambayo alifanya, moja swali ambayo aliulizwa ni juu ya ngoma ambazo anazisikiliza zaidi na wasanii ambao anawakubali zaidi. Wasanii ambao anawakubali zaidi na kuwasikiliza zaidi ni wasanii watatu ambao alizungumza yeye mwenyewe ndugu yetu Aslay Isihaka, ikiwemo Harmonize, ikiwemo Diamond Platnumz ambaye wengi wamedai kwamba ni mtu ambaye akiwa na bifu naye, pamoja na Kiss Daniel. Kwa hiyo kauli hiyo ni kauli ambayo imeibua hisia za mashabiki wengi sana kuonekana kwamba huenda bwana mkubwa Aslay Isihaka hana bifu na ndugu yetu Diamond Platnumz, mbadala wake watu wamekuwa wakilitengeneza tu bifu lao, kwa sababu kama ingekuwa na bifu basi asingeweza kumtaja kwenye moja ya wasanii ambao anawapenda na kuwasikiliza zaidi. Mbadala wake angemtaja hata Alikiba, maana tunaona siku za hivi karibuni ndugu yetu Aslay Isihaka alikuwa karibu sana na ndugu yetu Alikiba mpaka kutengeneza ngoma ambayo ilitrend kinyama. Lakini kwenye hii listi ya wasanii celebrities kwa upande wake imeonekana kwamba ndugu yetu Alikiba hayupo na wasanii wengine ambao walikuwa karibu nao ndugu yetu Aslay Isihaka pia hawapo, badala yake akiwemo Diamond Platnumz ambaye ni adui yake kulingana na maelezo ya mashabiki kudai kwamba ndugu yetu Aslay Isihaka na Diamond Platnumz wana uadui. Kwa hiyo kauli ya ndugu yetu Aslay Isihaka inadhihirisha kwamba yeye na ndugu yetu Diamond Platnumz hawana utofauti wowote, mbadala wake wamekuwa ni watu ambao wapo na mazungumzo, lakini mazungumzo hayo yameripotiwa na kuelezwa kwamba huenda ni mazungumzo yakiwa wao kwa wao, especially kibiashara, na kuna ngoma ambayo huenda wakaiachia ndugu yetu Diamond Platnumz na Aslay Isihaka. Hizo ni za chini chini ambazo zinazungumzwa baada ya ndugu yetu Aslay Isihaka kuzungumza kitu cha namna hiyo. Upande wa bwana mkubwa Aslay Isihaka kwenye kudrop kwenye upande wa muziki, amezungumza kudai kwamba kwa sasa hivi yuko na management nyingine ambayo inasimamia kazi zake, ikiwemo inajulikana kwa jina la Sony Music ambayo ilikuwa inamsimamia hata bwana mkubwa Alikiba. Lakini tunaona kwamba kama vile kazi za bwana mkubwa Aslay zimekuwa haziendi, badala yake amekuwa ni mtu wa kuwa kimya sana. Moja ya swali ambalo aliulizwa hilo nalo pia alilijibu kudai kwamba ni kweli, lakini sasa hivi yupo katika project nyingi sana, especially kuachia albamu ambayo itakuja siku za hivi karibuni. Lakini ukiachana na hilo, tunamwona bwana mkubwa Aslay Isihaka amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza ngoma na amedai na kuambia mashabiki zake wakae mkao wa kula, kwa sababu huu ni wakati wake sasa, atarudi kivingine na atafanya kazi nzuri zaidi kulingana na kile ambacho watu wengi wanataka kwa bwana mkubwa Aslay Isihaka. Kwa hiyo ndugu yetu Aslay Isihaka amekata mzizi wa fitina kwa baadhi ya mashabiki ambao huenda wakawa wanahisi kati ya yeye na Diamond Platnumz wana ugomvi na kudai kwamba hawana tofauti yoyote, na mbadala wake ni msanii ambaye anapenda sana kumfuatilia na anafuata nyayo zake sana, kwa sababu katika ngoma ambazo anaachia bwana mkubwa Diamond Platnumz hakuwahi kumisi hata ngoma moja kuisikiliza na wasanii wengine kama Harmonize pamoja na Kiss Daniel wa Nigeria. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya hiki ambacho amekiweka wazi bwana mkubwa Aslay Isihaka? Unadhani ya kwamba ni kweli hawana beef na ndugu yetu Diamond Platnumz au Aslay Isihaka anajitengenezea tu mazingira? Kwa sababu wengi wanahisi kwamba ukitaka kutrend sasa hivi especially kwa wasanii mzungumzie Diamond Platnumz, basi ni rahisi sana kutrend kulingana na hiki ambacho kinaripotiwa cha ujio wa albamu ya bwana mkubwa Aslay Isihaka. Huenda ikawa anatafuta kiki kwa ndugu yetu Diamond Platnumz. Drop your comment hapo chini, tutapita nao next video. I hope umeenjoy.
Mwanzo mpaka mwisho wa update hii, fahamu ya kwamba mwisho wa hii update ndio mwanzo wa update nyingine kali za mastaa mbalimbali ambao wewe unawapenda. Tutazidi kusogezea hapa Biomedia. Kitu ambacho tunaomba ni kubonyeza neno la subscribe ili kujiweka karibu au kwa mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaendelea kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information.